Natumai Bwana amekuhifadhi vyema pale nyumbani. Siku ya leo tuna furaha sana kukuletea lesson ya watoto wa Sunday School kutoka hapa GOA Kahawa Wendani. Hawa ni watoto ambao ni wa umri wa miaka 3 hadi miaka 6. Na siku ya leo tuko na somo ambalo tungependa tujifunze. Kwa hivyo wewe mtoto mwenye uko nyumbani, ninakukaribisha, karibu ukaweze kusoma na kujifunza pamoja nasi. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekuweka vyema. Tumekumiss sana, tumekukosa, lakini tumehakikisha ya kwamba hatukuachi nyuma. Na ndiyo sababu leo tumekuandalia hii lesson pamoja na hawa watoto wa 3 up to 6 years ili ukaweze kuendelea kujifunza pamoja nasi. Nikiwa hapa ni Teacher Rose Ambale na kualika karibu, karibu sana. Na kabla hatujaendelea, ningependa tukaweze kuomba ili tukaweze kufungua somo letu la siku ya leo. Na bila shaka nitamkaribisha Kim akaweze kukuja hapa ili akaweze kutuombea tukifungua somo letu. Kim?
Tuombe tuamini. Baba wetu, umetubariki na ukatulinda na ukatupea kitu cha kukula na ukalinda wazazi na ukatupatia kitu cha kukula mchana, ukabariki Skalbene na nchi. Baba wetu wa mbinguni, tumeomba ya kuamini. Amen.
Amen. Haya, pigia Kim makofi mazuri. Haya, kijana mshupavu sana ambaye ameweza kutuongoza katika maombi. Sawa sawa. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know. If you are happy and you know, shout amen. If you are happy and you know, shout amen. If you are happy and you know.
Amen. Amen.
If you are happy and you know, shout hallelujah.
Hallelujah.
If you are happy and you know, shout hallelujah.
Hallelujah.
If you are happy and you know.
Hallelujah.
Hallelujah. Haya, clap for Jesus now. Good, good, good. Sawa sawa. Mtu mmoja akuje atupee testimony. Atupee nini? Kitu chenye Mungu amefanya nini? Amemfanyia. Sawa sawa.
Yes.
Haya, ako wapi Lawrence Kinyai? Lawrence, kuja utuambie Mungu ametufanyia nini?
Mungu ametutenda akatulinda, akatupea chakula, akatupea church, akatupea Sunday school,
Good.
akatupea chakula, akatupea chai.
Ehe. Ehe. Pigia Nyare makofi. Nyare amesema Mungu ametufanyia vitu mingi. Ametulinda, ametupea chakula, ametupea church, ametupea uzima, si ndio? Kwa hivyo Mungu ni mzuri.
Yes.
Haya, pigia Mungu makofi. Kama Mungu ni mzuri, piga vizuri makofi. Sawa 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 sawa. Sasa sema sasa.
Sasa
Tunataka tusikie neno la nani? Neno la nani?
la Mungu.
La Mungu. Sawa sawa. Si Mungu anasema na sisi? Anataka tusikie neno lake. Ndio tukue watoto wazuri. Watoto wazuri. Tunataka tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Psalms chapter 36 from verse 5. Kitabu gani?
Psalms chapter 36 5.
From verse Good. Clap for Jesus now. Aya. Gloria, tusomee from the book of Psalms chapter 36 verse 5.
Lord, your constant love reaches the heaven. Your faithfulness exists to the sky.
Very good. Clap for Gloria. Aha. The Bible says, Lord, your constant love reaches the heavens. Your faithfulness extends to the sky. Sawa sawa. Biblia inasema Mungu, upendo wako ni mkuu sana, unatoka juu mbinguni hadi wapi?
Chini.
Hadi hapa chini. Sawa sawa.
Na uaminifu wa Mungu unaenda kila mahali. Sawa sawa. Ni nani anasema Mungu ako na upendo? Kama Mungu ako na upendo kwako, inua mkono. Yes, Mungu anatupenda.
Yes.
Si ndio? Ndio sababu Biblia inasema, Lord, your constant love reaches the skies. Sawa sawa.
Yes.
Okay. Haya, nani anajua upendo ni nini? Upendo ni nini? Love. Eh?
Kupendana.
Kupendana. Ihi. Nyare.
Obey your parents.
Kuobey your parents. Ihi. Upendo. Mwingine anajua upendo? Yes.
Usichukie mtu.
Usichukie mtu. Good. Pigieni nyinyi wenyewe makofi, jipigie makofi. Usichukie mtu. Kwa hivyo Mungu hajachukia mtu. Mungu anachukia mtu kweli?
No.
Hapana, Mungu hachukii mtu. Haya, saa hizi sisi wote tunajua ya kwamba kuna kitu kinaitwa nini? Corona. Kuna kitu kinaitwa nini?
Corona.
Corona ni nini?
Coronavirus.
Coronavirus.
Virus.
Ehe, ni nini hiyo Nyare?
Ino ugonjwa.
Ugonjwa, si ndio? Na kwa sababu upendo wa Mungu unatoka huko juu mpaka hapa chini, Mungu ametufanyia nini wakati huu wa corona? Yes.
Anatulinda.
Anatulinda, good.
Anatupatia nyumba.
Ametupea nyumba.
Anatupenda.
Anatupenda and
Anatuonekania hatujashikwa na corona.
ametuonekania juu hatujapata corona. Ehe. Unaona vile Mungu anatupenda? Yes.
Anatupatia chakula.
Anatupea chakula.
Chakula.
Huyo ndiye Mungu wetu. Sawa sawa. Na hivyo hivyo vile Mungu anakupenda, hata wewe inatakana upende mwingine, upende mwingine. Sawa?
Yes.
Nataka mtu aniambie ni nani mwenye wewe unapenda? Aha, Nyare, wewe unapenda nani? Anapenda sister yake. Ehe. Kim,
Brother yangu.
unapenda brother yako. Ehe.
God.
Anapenda God. Ehe.
Familia yangu.
Familia yake. Ehe, and God, si ndio?
God. Yes.
Wewe ukipenda mtu unaweza taka kitu kibaya kimfanyikie?
No.
Hapana, si ndio? Kitu kibaya kikifanyia mtu mwenye unapenda, si unasikia vibaya?
Yes. Yes.
And that's why hata sisi God anatupenda na haezi taka kitu kibaya kifanye nini?
Familia.
Kitufanyikie. Sawa sawa.
Yes.
That is the love of God.
God. Jesus love is very, very wonderful. Jesus love is very, very wonderful. So wonderful love. So high that you can't get over it. So deep that you can't get under it. So wide that you can't get around it. So wonderful love. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Oh, ajabu sana. Juu kuliko milima, chini kuliko bahari, pana kuliko dunia. Oh, ajabu sana.
Very good. I clap for Jesus. Sawa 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 sawa. Okay. Sasa tunataka kumaliza. Tunataka kufanya nini? Kumaliza. Na tunataka nani anatuombea maombi ya mwisho tukimalizia? Akimbie akuje hapa mbio.
Mungu, thank you.
Ehe.
Umetulinda
Ehe.
na ukatubariki na ukatupatia kitakukula
Ehe. Ehe.
mchana, na ukalinda wazazi na ukalinda isikaribiane na inji.
Mhm. Mm. Mm.
Nimeomba na nimeamini.
Amen. Tunawashukuru wazazi kwa sababu ya muda wenu kuwa pamoja nasi. Tuliwaambia hiyo ni darasa ya 3 to 6 years, na kwa siku ya leo tunatumai ya kwamba utabarikiwa sana. Tunapenda tu wakati unapokea hii video yetu ukaweze kumpa mtoto ili asione ya kwamba tumemwacha nyuma, lakini akaweze kujifunza pamoja nasi na tusonge mbele. Na siku ya kesho tunakukaribisha kwa somo la miaka 7 hadi miaka 9. Barikiwa sana. Amen.